Mpendwa mtazamaji, karibu kwenye kipindi hiki kinachoangazia baadhi ya mafanikio yaliyofikiwa kwenye halmashauri ya jiji la Mwanza katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi hicho, halmashauri hiyo imepokea zaidi ya shilingi bilioni 300 kutoka vyanzo mbalimbali.
Halmashauri ya jiji la Mwanza katika miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jumla ya fedha ambazo tumepokea kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo, shughuli za uendeshaji, stahili za watumishi ni jumla ya shilingi bilioni 318.77. Katika hizo iko miradi ambayo kimsingi tumeifanya ya maendeleo mikubwa pamoja na miradi ya kati ambao kwa ujumla wake ina zaidi ya shilingi bilioni 200 na kidogo.
Miradi ya kimkakati ya soko kuu la Mwanza pamoja na kituo cha mabasi Nyegezi ni miongoni mwa miradi iliyotekelezwa kupitia fedha hizo.
Soko hili lina jumla thamani yake bilioni 23.3. Lakini pia tuna mradi wa stendi kuu ya mabasi Nyegezi ambayo kwa halmashauri yetu ya jiji la Mwanza ndiyo stendi kuu, stendi ambayo ina uwezo wa kuchukua mabasi 120 kwa wakati mmoja, ambayo thamani yake ni shilingi bilioni 17.366. Kwamba tija ipo kubwa kwa sababu kwanza, kulingana na udhalifu na ukubwa wa mradi ule, ni kwamba hata kodi zinazolipwa pale ni zimeimarika tuseme, yani viwango vile vya kodi faini vimeimarika, lakini unadhifu wa maeneo, lakini pia uzuri wa mji kwa maana ya city beautification umeongezeka. Ukifika pale Nyegezi wewe unaona tu, hasa wakati wa usiku yale mataa yale, mjengo lilivyokaa, watu wako pale shughuli usiku na mchana. Lakini pia imetengeneza ajira ambazo si rasmi pale. Mamalishi wako pale nje umeona, wale vijana machinga wako pale nje umeona, sheli ziko pembeni pale umeona. Kwa hiyo mchanganyiko mkubwa unafanya mji kukua kiuchumi.
Kituo kikuu cha mabasi Nyegezi kinaelezwa kuwa na tija kubwa.
Stendi hii imerahisisha swala zima la usafirishaji, ambapo takribani magari 300 mpaka 350 yanapita katika eneo letu hili la stendi, na kupitia magari haya tunaweza kukusanya kwa siku milioni 1.3 mpaka 4 kwa siku kupitia ushuru wa magari. Na kupitia ushuru wa abiria pia tunakusanya takribani milioni 1 mpaka na laki 4 mpaka 5 kwa siku. Kupitia vyoo vya stendi tunakusanya laki 7, laki 8, laki 6. Kwa hiyo kunakuwa na fluctuation. Kwa hiyo tuseme kupitia stendi hii hata halmashauri inaweza kupata pato kupitia huu mradi. Malengo ni kukusanya bilioni 2 kwa mwaka. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha halmashauri ya jiji la Mwanza kukamilisha mradi huu wa kimkakati.
Suala la ulinzi wa watoto limepewa kipaumbele kwenye kituo hicho.
Tunaangalia maslahi mapana ya mtoto. Kwa mfano, labda kama kuna mtoto amepotea, labda mtoto ametelekezwa au amesafirishwa. Kwa hivyo tunapokuwa hapa stendi na katika ofisi ya dawati tunapokea kesi mbalimbali ambazo zinawasilishwa kwetu kupitia mawakala, kupitia polisi, maafisa uhamiaji. Ofisi ya dawati imekuwepo tangu 2022 mwezi wa 7 pale ambapo stendi mpya ilipoanzishwa, na takribani jumla ya watoto 293 wameweza kuunganishwa na familia zao. Lakini pia kuna wale ambao bado hawajaweza kupata familia zao, Tumewapa hifadhi kwa watu wa kuaminika.
Mradi wa ujenzi wa soko kuu la Mwanza unaotekelezwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 23 umefikia hatua za mwisho kukamilika. Soko hilo lenye miundombinu ya kisasa linatarajia kuwezesha halmashauri kukusanya shilingi bilioni 3.5 kwa mwaka pamoja na kukuza biashara jijini Mwanza.
Mwezi huu wa 10 mwishoni tarehe 30 tunategemea kufanya practical handover wa mradi huu. Hili soko linategemewa kuwa na wafanyabiashara takriban 1400 wa fani mbalimbali, maana yake wa vizimba, wa maduka, mamalishe na functions zote za hapa sokoni. Nategemea kuwa na wafanyabiashara takriban 1400. Ni soko kubwa, ni soko la kimataifa, ni soko lilojengwa kwa kiwango ambacho kina hadhi ya jiji la Mwanza.
Fursa zipo kwa sababu watakuwa na uhuru wa kufanya biashara zao tofauti na kipindi kile, kwa sababu anafanya biashara, anajua biashara iko sehemu ya usalama, hamna cha mvua wala hamna cha jua. Mimi niseme tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano nimpe pongezi na hongera kwa namna ya pekee anavyosimamia miradi ya masoko, stendi na sehemu zinginezo.
Idara ya afya katika halmashauri ya jiji la Mwanza nayo inajivunia mafanikio si haba.
Sekta ya afya kwa upande wa jiji imeweza kupokea miradi mbalimbali ya kuboresha huduma za afya yenye thamani ya bilioni 2.3. Miradi hii ilikuwa ni ya kujenga kituo cha afya, ukarabati wa miundombinu ya hospitali ya wilaya, ujenzi wa OPD, ukarabati wa wodi ya wazazi na ujenzi wa kituo cha afya Mkolani ambao pia unaendelea. Na miradi hii kwa sehemu kubwa sana imesaidia kuboresha hali ya utoaji wa huduma katika vituo vyetu, kwanza kuweka mazingira mazuri ya watu wa huduma, lakini pia wananchi wenyewe kupata huduma nzuri kwenye maeneo yetu.
Shilingi milioni 848 kutoka serikali kuu zimewezesha wakazi wa kata ya Mkolani kupata kituo cha afya.
Baada ya kuwa kituo cha afya, kwa kweli tumenufaika, huduma zimeongezeka, zimepanuka kwa ukubwa. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa tuna maabara, tumekuwa tuna wodi kubwa ya wazazi. Maana mara kwanza tulikuwa tuna chumba kimoja tunaweza kuingiza mzazi mmoja hadi wawili tu. Sasa hivi lakini wodi imeshakuwa kubwa, tuna uwezo wa kuwahudumia wateja zaidi ya 8 kwa siku moja. Kwa upande wa wazazi tulikuwa tuna uwezo wa kupokea wazazi 10 hadi 11 kwa mwezi, lakini sasa hivi tunazalisha hadi kufika 37 na kuendelea. Kwa hiyo huduma zimeongezeka, pia wagonjwa wameongezeka. Tulikuwa tunahudumia wagonjwa 100 na kitu, sasa hivi tunafika kwenye 300 kwa mwezi wa idara ya magonjwa ya nje. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuboreshea mazingira ya kazi na kutufanya kazi zetu ziwe rahisi, kwa sababu tunavyoendelea kupanua wigo mkubwa wa huduma ndivyo tunazozidi kutoa changamoto kwa wateja wetu.
Nimepata huduma nzuri, wamenipokea vizuri, wamenihudumia vizuri. Nashukuru Mungu nimejifungua salama. Huduma zao ni nzuri, wameboresha vitu vingi tofauti na nyuma. Sasa hivi huduma ni nzuri sana. Zamani ilikuwa inalazimika twende Butimba kwa sababu huduma hazikuwa nzuri. Kwa hiyo ilikuwa lazima twende Butimba. Lakini kwa sasa huduma za hapa ni nzuri, ukija unahudumiwa vizuri, kila kitu ambacho unahitaji unapata, vipimo, madawa na kila kitu, tofauti na zamani.
Upatikanaji wa huduma za afya katika hospitali ya wilaya ya Nyamagana umeimarika zaidi baada ya kukamilika kwa ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje OPD.
Tumejenga hili jengo kwa kutumia fedha ambayo imetoka serikali kuu ambayo ilikuwa ni milioni 500. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutuletea hiyo fedha, maana mwanzoni tulikuwa na kajengo kadogo sana ambako hakuwa hakawezi kukidhi mahitaji ya wagonjwa wetu. Kwa sasa tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa 100 mpaka 200 kwa siku, na tuna vitengo vingi na vyumba vya kuonea wagonjwa 21 vikiwemo vya meno, macho pamoja na vyumba vingine vya kuonea wagonjwa. Na pia tunapata usiri mkubwa kwa sababu mgonjwa anapata chumba kikubwa kukaa na daktari kuweza kuonana na mgonjwa wake bila kupata bughudha yoyote.
Mimi nilipofika na mgonjwa wangu nimepokelewa pale mapokezi, baadaye tunasubiria tufungue faili, wakatuchukua wakaturudisha emergency faster. Kwa hiyo huduma yao sio mbaya, wanajali mgonjwa.
Kukamilika kwa jengo la wazazi katika zahanati ya Shadi kata ya Luchelele lililogharimu shilingi milioni 180 kumeondoa adha kwa kina mama wajawazito.
Ukiangalia huku ni mbali, takriban kilomita 25 kutoka hapa mpaka kwenda hospitali ya wilaya. Kwa hiyo huku ni mbali, akina mama wengi walikuwa wanapata adhia kubwa sana kwa ajili ya kujifungua, hasa wakati wa usiku. Kwa hiyo imesaidia sana kina mama kupunguza vifo vyao kwa sababu wanapata huduma karibu, kwani jengo hili linaweza kuhudumia wajawazito wanne kwa wakati mmoja wakati kujifungulia.
Mapinduzi makubwa pia yameshuhudiwa katika sekta ya elimu ya msingi.
Tumeweza kujenga madarasa 198. Katika hayo madarasa 198 kuna shule ndani yake, kuna shule zipatazo 7 ambazo ni Ng'wang'aranga, Mkolani kuna Majengo, kuna Swila, kuna Kanenwa, kuna Bugayamba. Lakini sasa hivi kuna shule mpya tumeletea fedha juzi juzi kama milioni 351 inaitwa Shadi. Ukijumlisha miundombinu yote hii na thamani ya jumla ya shilingi bilioni 5.4. Katika bilioni 5.4, bilioni 2.8 zimetokana na fedha inayoletwa na Mama Samia moja kwa moja kutoka serikali kuu, lakini jumla ya shilingi bilioni 2.6 ni fedha zilizopatikana kutokana na makusanyo ya halmashauri, yani own source.
Ongezeko la miundombinu ya elimu ikiwemo ujenzi wa shule mpya 7 za msingi limeboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia.
Na tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuwezesha kutoa fedha ambazo zimeweza kujenga shule yetu, maana tulikuwa tunatembea umbali mrefu, mfano umbali wa kilomita 6.
Nimerahisishiwa umbali sababu nikiwa nikitoka tu Mkolani naingia hapo nachukua bodaboda nimeshafika. Tofauti na Buhongwa nianze kusubiria gari mpaka nije nifike, unakuta washahesabu namba na usipohesabu namba unapigwa. Tofauti na hapa. Hapa nafika kwa urahisi.
Umbali kutoka Kishila kuja Ng'wang'alanga ni karibu, na ninamshukuru Mama Samia kwa kuturahisishia umbali wa kutoka Ng'wang'alanga kwenda Buhongwa.
Watoto waliokuwa naishi mazingira haya wengi walikuwa watoro kwenye shule zao, lakini kwa sasa imewawezesha watoto wengi kutoka kwenye mazingira ya karibu na familia zao, na mahudhurio yamekuwa mazuri kwa sababu ya watoto kukaa karibu na mazingira yetu. Tulipokuwa shule ya msingi Buhongwa A na B, watoto kwa sababu ya mafuriko madarasani walikuwa wanafurika sana, lakini kwa hapa takriban watoto wanakaa watoto watatu watatu kila dawati.
Kukamilika kwa ujenzi huu kumewasaidia asilimia kubwa sana wanafunzi wa eneo hili la Majengo kupunguza umbali mrefu kutembea kwenda kuitafuta elimu. Kwa hiyo sasa hizi kama mnavyowaona wana furaha, watoto wanasoma wakiwa na amani, lakini pia wamepunguziwa changamoto nyingine ile ya unajua sasa hizi kuna changamoto ya ubakaji, ulawiti na nini. Kwa hiyo wanapokuwa wanasoma karibu na shule, watoto wanapata elimu wakiwa na amani kubwa sana.
Ujenzi wa bweni uliogharimu shilingi milioni 160 umeondoa adha kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Buhongwa.
Imekuwa ni msaada mkubwa kwa wazazi kwa sababu walikuwa wanapata shida kuwaleta na kuwarudisha nyumbani. Kwa maana hiyo wazazi watapata nafuu ya kufanya shughuli zingine baada ya kuwaleta watoto. Lakini pia kwa manufaa ya wanafunzi, itawasaidia wanafunzi kupata stadi mbalimbali wakiwa hapa shuleni, maana watakuwa na muda mwingi wa kutosha wa kufanya shughuli zao za madarasani na za nje kama EK na kujifunza vitu mbalimbali, michezo na mambo mengine.
Watoto wengi walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali na wengine wanakosa usafiri kwa changamoto ya umbali. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wa haya mabweni, yataenda kupunguza changamoto za wanafunzi na watoto wote watapata haki sawa kama walivyo watoto wengine.
Mradi wa ujenzi wa vyumba 11 vya madarasa kwa mfumo wa ghorofa, jengo la utawala pamoja na matundu 28 ya vyoo unatarajia kuboresha mazingira ya kujifunza na kufundishia katika shule ya awali na msingi ya mchepuo wa Kiingereza ya Nyanza.
Mradi wetu huu unagharimu jumla ya fedha za Tanzania shilingi milioni 563. Hizi fedha Ni mapato ya ndani ya halmashauri jiji la Mwanza, lakini ambapo sehemu kubwa ya fedha hii inatokana na gharama za uendeshaji zinazolipwa na wazazi. Kufikia Januari shule zitakapofunguliwa, madarasa haya yatakuwa tayari kabisa kuanza kutumika na hatutakuwa na kisingizio kingine. Tumshukuru Mheshimiwa Rais na baraza la madiwani na serikali yetu ya awamu ya sita kwa ujumla kwa sera nzuri ambazo wameweka katika kuboresha huduma za elimu na huduma zingine za kijamii. Huu mradi sasa unakwenda kuchukua wanafunzi 445. Sio kitu kidogo. Hao wanafunzi wangeanza kutafuta wapi wakasome, lakini serikali imewaandalia mazingira mazuri ya kuweza kupata elimu. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nimtie moyo aendelee kufanya kazi.
Idara ya elimu sekondari halmashauri ya jiji la Mwanza imenufaika na shilingi bilioni 16 katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Tangu uongozi wake uanze, halmashauri tumepata jumla ya shilingi bilioni 16 ambazo zimetumika kujenga miundombinu mbalimbali ya kuwepo madarasa, vyumba vya vyoo, mabweni pamoja na nyumba za walimu. Na katika kipindi hiki ameweza kutatua tatizo kubwa ambalo tulikuwa nalo halmashauri ya jiji la Mwanza, hasa ilikuwa ni madarasa. Mfano, wakati uongozi wake unaanza tulikuwa na madarasa 334, lakini kwa sasa tunayo madarasa 844, na kwa hiyo utaona zaidi ya madarasa 500 yameongezeka ndani ya uongozi wake. Na katika kipindi hiki pia halmashauri ya jiji la Mwanza tulikuwa na wanafunzi wengi ambao walikuwa wanakosa madarasa, lakini tukaja na mfumo wa kujenga madarasa kwa mfumo wa ghorofa, ambalo ikiwa miongoni mwake ni shule hii ya Mirongo Sekondari. Tunazo shule 13 ambazo zimejenga madarasa kwa mfumo huo, na mfumo huo umetusaidia kuboresha miundombinu.
Ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa mfumo wa ghorofa unatekelezwa kwenye shule 13 za sekondari zikiwemo Mirongo na Mtoni.
Tunavyo vyumba 16 ambavyo kwa sasa vimeshajengwa kwa asilimia 92, tuko kwenye hatua ya umaliziaji. Tumepokea takribani shilingi milioni 654,600,000. Umekuwa ni ujenzi ambao wenye manufaa makubwa katika shule yetu kwa sababu shule yetu inayo idadi kubwa ya wanafunzi. Kwa sasa kunavyo vyumba 20. Vyumba 20 kwa idadi ya wanafunzi wetu 1800 takriban haviwezi kututosheleza. Hivyo basi kwa ujenzi wa vyumba 16 tunaweza kuwa tumepata vyumba 36. Lakini vyumba 36 vitatuwezesha kupunguza msongamano mkubwa madarasani, lakini kufanya pia ufundishaji uwe rahisi.
Madarasa tunayosomea haya tunakaa kwa kubanana, lakini hivi vyumba 16 vilivyojengwa vitatusaidia kupunguza msongamano darasani na vitatusaidia kusoma vizuri.
Walimu watakuwa na uwezo wa kumudu darasa. Kwa mfano tulikuwa tunakaa hata 40 au 50, na kwa itarahisisha hata makundi, tukakaa kwenye makundi na kujadiliana na mwalimu kuweza kufundisha kwa urahisi.
Natanguliza shukrani za dhati kwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miundombinu wa ujenzi wa ghorofa hapa shuleni kwetu, kwa sababu ametusaidia sana, na imani kishamaliza kukamilika wanafunzi wote watakuwa vizuri katika hii shule katika ujifunzaji, na pia tunamwahidi kulitunza na kulithamini.
Shilingi milioni 584 zilizotolewa na serikali kupitia programu ya kuboresha ubora wa elimu nchini SEQUIP zimegharamia ujenzi wa shule mpya ya sekondari Stanislaus Mabula iliyopo kata ya Kishiri.
Serikali ya awamu ya sita ndani ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, majengo yamejengwa mazuri sana, na kumekuwa na vile vile uajiri wa walimu wapya ili kukidhi ile. Kiasi hela kilichotumika hapa ni nyingi sana, na bado tumeletewa hela zingine ambazo tunategemea kujenga madarasa mengine, madarasa manne mapya. Tumeletewa zaidi ya shilingi milioni, tumeletewa shilingi milioni 581 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mengine manne, ujenzi wa mabweni, vyoo 10 pamoja na nyumba mbili za walimu za twin one, ambapo walimu wanne wataanza kuishi hapa ndani ya campus nafikiri kufikia Januari au mwezi wa 12 mwishoni.
Kukamilika kwa mradi huo kumeondoa adha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu pamoja na kupunguza msongamano wa wanafunzi kwenye shule ya sekondari Fumagila.
Shukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule.
Kwa sababu mara ya kwanza kabla ya hapa ilikuwa inabidi tuende Fumagila Secondary. Baada ya shule kujengwa kaweza kutupunguzia mwendo kutoka hapa mpaka Fumagila Secondary. Hii inaweza kusababisha hata ufaulu wa wanafunzi kuongezeka. Pia uwepo wa wanafunzi kuhudhuria kwenye masomo.
Pili, imetupunguzia mimba za utotoni. Mfano, unavotoka huko mbali, na mfano unakuta umechelewa shuleni, unakutana huko njiani na watu mfano wavuta bangi, wanakuja hata mfano wanakuteka, wanaenda kufanyia vitendo vya ukatili.
Nashukuru kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea hii shule. Ametujengea shule, ametupunguzia umbali kutoka hapa hadi Fumagila. Tunamshukuru sana kwa hilo. Namwahidi Rais Samia Suluhu Hassan nitakuwa mwanafunzi bora na ninaahidi nitasoma kwa bidii ili nije kuwa kama yeye Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Suala la uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kupitia vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ni moja ya vipaumbele vya halmashauri ya jiji la Mwanza. Vikundi kadhaa vimenufaika na mikopo inayotolewa na halmashauri hiyo, kikiwemo cha Vijana Agro Group kinachojihusisha na ufugaji samaki kwa njia ya vizimba katika eneo la Luchelele.
Baada ya kusajiliwa, tuliweza kujiendesha wenyewe kama wanakikundi kwa kufanya mradi wa ufugaji wa samaki wa kuanza na keji ya vyumba 6. Baada ya kuona kuna fursa kutoka halmashauri ya jiji la Mwanza kwa mkopo ule wa 10% kutoka maendeleo ya jamii, tukaungana kama vijana tukaandika proposal kuomba mkopo na tukafanikiwa kupata mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 150, na matarajio yetu ilikuwa kwa kila mvuno mmoja tuvune at least tani 10, lakini kwa bahati mbaya tulifanikiwa kuvuta tani 4 peke yake, ambayo ilitupa rejesho kama ilitupatia kama shilingi milioni 36. Lakini hapo tukawa tuna deficit kwa sababu tulikuwa tumelisha sana, kwa hiyo tukawa tumepata hasara kwa kiwango fulani. Na mavuno ya pili yakafanyika ilikuwa ni mwezi Septemba 2023, ambao tulivuna vizimba viwili vya duara, vyenyewe vikatupa marejesho kidogo yalikuwa mazuri, tulipata almost tani 6 point something ambayo yalitupa milioni 56. Kwa hiyo kufanya jumla mavuno yetu tulipata milioni 86. Hivyo tukaanza kuwekeza nguvu kubwa kufanya rejesho ili pia mradi uweze kuendelea. Mpaka sasa tumesharejesha milioni 25,170,000.
Swala la soko la samaki hasa sana sato sio swala gumu. Soko ni kubwa, uhitaji wa samaki ni mkubwa, na sio ukizingatia kwa uzalishaji wetu Mwanza tu peke yake bado hatujaweza kukidhi uhitaji wake, na kuna demand kubwa sana ambayo iko pia nje ya Mwanza. Kwa upande wa soko sisi sio tatizo, na tunaweza kusema ni jambo ambalo pia linatupa hamasa ya kuendelea kupambana.
Utakuwa ni mradi endelevu kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Kwanza wao wamekuwa kama role model kwa wengine na wameweza kuvuta jamii nzima au wananchi wote wa Tanzania kupitia wao. Wamegundua kwamba kumbe kupitia Ziwa Victoria unaweza ukafuga samaki kwenye vizimba na vitu vingine vya hapa na pale. Hata sasa tuna vikundi ambavyo vinaomba na vyenyewe vinataka kufanya mradi wa kufanana na wao.
Sera nzuri za uwekezaji za serikali ya awamu ya sita zinaelezwa kuchochea ongezeko la biashara katika jiji la Mwanza.
2021 wakati anaingia tulikuwa na biashara 16,000. Tumefanya tathmini mpya mwaka huu, tumerekodi biashara 27,000 za kati, kubwa na za chini. Maana yake kuna ongezeko za biashara karibia 300, karibia biashara 10,000 katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Uwepo wa biashara hizi pia maana yake tunaongeza mapato ya halmashauri. Tunapoongeza mapato, maana yake tunaongeza na kuimarisha uwezo wa halmashauri kutoa huduma kwa wananchi.
Mkuu wa wilaya Nyamagana, Amina Makilagi, amesema kuwa wilaya hiyo inajivunia mafanikio mengi katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, jiji la Mwanza tulikuwa tunakusanya fedha za Kitanzania bilioni 15. Lakini leo ninavyozungumza, katika jiji letu la Mwanza, bajeti yetu ya jiji letu la Mwanza ni zaidi ya shilingi bilioni 36. Ni mafanikio makubwa sana. Kwenye upande wa mapato ya TRA, kwa lengo ambalo tuliwekewa mwaka hadi mwaka, Tumekuwa sisi Nyamagana tunavuka malengo. Tumekuwa sisi Nyamagana ni miongoni mwa halmashauri na jiji ambalo tunachangia kwa kiwango kikubwa pato la taifa. Lakini kwenye upande wa TARURA tumeendelea kupokea fedha nyingi za maendeleo katika jiji letu. Tulikuwa na bajeti ya bilioni 1 katika kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, kila mwaka tunapokea fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 4. Na hivi leo ninavyoongea ni hali ya barabara katika maeneo yetu tumeendelea kuimarisha siku hadi siku. Tumejenga barabara za mawe, tumejenga barabara za zege, tumejenga barabara za changalawe. Pamoja ni kwamba bado lipo changamoto ya mazingira ya maeneo yetu, ukiangalia jiografia ya wilaya kwamba ni miamba, ni milima, lakini walau ukilinganisha na miaka ya nyuma tumepiga hatua. Lakini hivi leo ninavyozungumza tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara kupitia mradi wa TACTIC utakao gharimu fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 22.
Katika kipindi hicho, wilaya imepokea zaidi ya shilingi bilioni 350 ambazo zinatumika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa meli ya kisasa ya MV Mwanza, hapa kazi tu, soko kuu la Mwanza, chanzo cha maji Butimba, pamoja na upanuzi wa bandari ya Mwanza Kaskazini.
Katika kipindi hiki cha miaka mitatu, jiji letu la Mwanza tumepokea miradi yenye thamani ya fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 350 kabisa ni zaidi. Na ninavyozungumza hivi leo kwenye miradi yote ya kimkakati, tukianzia ujenzi mkubwa wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu, fedha za Kitanzania ambayo tumeshapokea ni zaidi ya shilingi bilioni 11. Na hivi ninavyozungumza sasa, mradi ule wa meli ambao ulikuwa uko chini kabisa, sasa hivi tuko zaidi ya asilimia 96. Mradi mkubwa wa kupeleka maji kwa wananchi na kuwatua ndoo wanawake kichwani kama ambavyo imekuwa ni dhamira ya rais wetu na ilani ya CCM kama inavyoelekeza. Katika jiji letu la Mwanza tumepokea fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 71 kwa ajili ya kujenga chanzo kipya cha maji Butimba ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha lita za maji kwa siku zaidi ya 48. Na hivi leo ninavyozungumza tumepokea fedha zaidi ya shilingi bilioni 17 ambayo tumejenga tenki kubwa kule Sawa na limekamilika, tenki ambalo litakuwa likipokea maji kutokea chanzo cha Butimba na kupeleka jiji letu la Mwanza na kuyasafirisha mpaka wilaya ya jirani ambayo ni wilaya Magu. Tunazo fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 40 sasa kuendelea kujenga matenki, kuendelea kusambaza maji katika jiji la Mwanza, lakini pia na kuongeza uzalishaji katika chanzo kingine kipya cha siku nyingi kile cha Capri Point, ili sasa kiweze kuzalisha maji ya kutosha na kupeleka maji katika jiji letu la Mwanza na kuyapeleka pia katika wilaya Ilemela.
Wilaya ya Nyamagana pia inajivunia kuimarika kwa hali ya usalama wa raia na mali zao.
Nachoomba kwa wananchi wa jiji la Mwanza, tuendelee kuiunga mkono serikali, tuendelee kufanya kazi kwa bidii na maarifa, tuendelee kutoa ushirikiano kwa hii serikali, tuendelee kumuunga mkono rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kutuletea maendeleo. Na hapa ninapomalizia ni waase kabisa, tunapoadhimisha miaka hii mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tuendelee kuwaomba wananchi tuishi kwa amani bila kubaguana kwa dini zetu, bila kubaguana kwa rangi, bila kubaguana kwa kabila, bila kubaguana kwa jinsia, tuweze kuipeleka Tanzania mbele ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaitaka kuiona, anawaletea wananchi maendeleo.
Mpendwa mtazamaji, na hapa ndiyo tunafikia tamati ya kipindi hiki. Ni matumaini yangu umejifunza mengi, hususan mafanikio yaliyofikiwa kwenye halmashauri ya jiji la Mwanza katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan.